TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa shara'a lana akmala ash-shara'i'a wa afdala al-ahkam wa abana lana al-halala wal-haram. Ahmaduhu ta'ala wa lam yazal lilhamdi ahla, wa ashkuruhu jalla wa ala shukra muqirrin biminanihi, wa uthni alayhi bima huwa ahluhu, fahuwa ahlu thanai wal majd wa mustahiqu ash-shukri wal hamd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tarfa'u qailaha a'la ad-darajat. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-mujtaba an-nabiyyu al-qudwa wal-murabbi al-uswa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wat-tuqa wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan wa sara ala nahjihim wattaqa. Amma ba'd, fattaqullaha tabaraka wa ta'ala washkuruhu ala ma hadakum lilislam, wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falislam huwa alminnatu alkubra wanni'matu aluzma allati nas'alu Allah ta'ala an yuzi'ana shukraha qawlan wa fi'la dhahiran wa batina. Ndugu zangu, nakuhusieni pia nikijihusia tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, kisha tumshukuru Allah ambaye ametuongoza mimi na wewe tukaweza kuipata neema hii ya Uislamu. Na kama siyo Allah, na mimi na wewe tungelikuwa kama ndugu zetu wengi ambao bado mpaka leo hawajaipata neema hii ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni neema kubwa miongoni mwa neema kubwa kubwa za Allah, neema ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala au atuwezeshe kuishukuru neema hiyo. Tuishukuru neema hiyo ya Uislamu kwa maneno na vitendo. Tumshukuru Allah kwa neema hii ya Uislamu kwa uinje na undani. Ibadallah, laqad jaa al-Islam dinan kamilan wa nidhaman shamilan, jaa bitanzimi shamil lijamii jawanibi al-hayat wa islahi al-kamil likulli mutatallabati an-nas fi shu'unihim al-fardiyya wal-ijtima'iyya. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umekuja ni dini ambayo imekamilika, haihitaji kuongezwa wala kupunguzwa. Uislamu ni mfumo wa maisha ambao umekamilika, mfumo ambao una kila kitu chake. Hatuhitaji, Uislamu hauhitaji wewe uletee. Uislamu una kila kitu chake. Uislamu umeweka mpangilio mzima wa maisha mazima ya binadamu. Uislamu umeweka mahitaji yote ambayo binadamu tunayahitaji katika maisha yetu haya ya kidunia. Uislamu umetuwekea utaratibu na mafunzo sawa ni maisha yako wewe peke yako binafsi au maisha ya umma au jamii. Ibadallah, Min alqadaya alijtimaiya allati uniya biha alislam inayatan baligha haythu jaa fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama alhathu alayha wa targhibu fiha qadiyatu alimama. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ya kijamii ambayo Uislamu umejihitamu nayo sana, ukajihimiza na mambo na jambo hilo, kujihimiza kuliko kuwa kwa hali ya juu kiasi ambacho Allah ameziteremsha aya ndani ya kitabu chake, kiasi ambacho Mtume Muhammadi katika maneno yake amezungumzia jambo hilo na kuwahimiza umati wake na kuwahimiza na kuwapendezeshea na kuwaamrisha kuweza kutekeleza jambo hilo, qadiyatu al-imama. Waislamu, maswali ya uongozi, ili ni jambo Uislamu umejihitamu nalo sana, ukalibainisha, ukaliweka wazi, alihitaji kuongezwa wala kupunguzwa. Wewe kama ni Muislamu unalazimika kufuata vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallama walivyoamrisha. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay' farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mmemwamini Allah, mkamwamini Mtume Muhammadi, mkayaamini yale yote aliyokuja nayo na kuyafunza Mtume Muhammad. Allah anatoa amri, atiu Allah, mtiini Allah kwa yale yote aliyokuamrisheni, tekelezeni amri. Wa atiu rasul, na mumtii Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Mumtii Allah na mumtii Mtume wakati wa uhai wake. Wa ulil amri minkum, Mtume atakapoondoka watakuwepo viongozi miongoni mwenu, muwatii hao viongozi wenu. Fa in tanazatum fi shay, ikifikia kama binadamu mmezozana, mmetofautiana kunako jambo lolote lile, farudduhu ila Allah, rudieni, rudisheni hukumu ya jambo hilo kunako kitabu cha Allah wa Rasul. Mkikosa kwenye kitabu cha Allah suluhu ya matatizo yenu, rejeeni kwenye mafunzo na sunna za Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Lakini wanani watarejea kwenye kitabu cha Allah wakati wa matatizo? Ni wanani watarejea kwenye mafunzo ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama? Allah anasema in kuntum mu'minin, kama nyinyi mmemwamini Allah na mkaiamini hiyo siku ya mwisho kwamba kuna siku tu mtasimama mbele ya Allah, Allah atakuulizeni, Allah atakuhisabuni. Rejeeni kunako matatizo yenu na shida zenu na mizozo yenu kunako kitabu cha Allah. Mkikosa suluhu, rejeeni kunako mafunzo ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa nyinyi ni waumini, mnamwamini Allah, mnaamini kwamba kuna siku mtasimama mbele yake Allah na atakulipeni kwa yale yote mliyoyatenda. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah anasema mkifanya hivyo, mkirejea wakati wa matatizo yenu kwenye kitabu cha Allah, mkirejea kwenye mafunzo ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, kufanya hivyo ni kheri kwenu, na ndiyo tafsiri suluhu iliyokuwa bora. Tusuluhishe matatizo yetu, mizozo yetu kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Wa mina sunnati alqawliya qawluhu sallallahu alayhi wasallama Ndugu zangu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusu uongozi, Mtume anasema la yahillu li thalathatin yakunu bifalatin min al-ardi illa amaru alaihim ahadahum. Mtume anasema ni haramu, ni haramu kwa watu watatu ambao watakuwa wamesafiri wakiwa watatu, ni haramu kwao kama watakosa kuweka mmoja awe ni kiongozi wao wa kuwaongoza katika safari yao hiyo. Mtume anasema hii ni haramu. Kumbe lazima watu wakishakuwa wawili watatu, ni lazima wawe na kiongozi, wawe na kiongozi ambaye watarejea kwake wakati wa shida zao, wakati wa matatizo yao. Waqala sallallahu alayhi wasallama, man raa min amirihi shay'an fakarihahu falyasbir. Mtume anasema yoyote yule atakayeona kwa kiongozi wake akaliona jambo ambalo analichukia, jambo libaya linamuudhi, lakini ameliona kwa kiongozi, Mtume anasema falyasbir, asubiri, awe na subira, sio vurugu, sio kelele, sio kuanza kutukana. Mtume anasema subiri, huyo ni kiongozi. Fa innahu laisa ahadun yufariqu aljamaa shibran fayamutu illa mata mitata aljahiliya. Mtume anasema hakuna yoyote ambaye atajitoa kunako uongozi ukajiweka pembeni, uongozi mimi siutaki. Mtume anasema wewe utakapokufa utakuwa umekufa kifo cha kijinga, maana yake umekufa hauna kiongozi, wakati Mtume ameamrisha lazima watu wawe na kiongozi. Kumbe utakapoona jambo baya kwa kiongozi limekuuzi kama kiongozi, Mtume anasema subiri, subiri, lakini sio kujitoa kwenye uongozi. Ukifa umekufa bila ya kiongozi, na yule ambaye atakufa hana kiongozi, Mtume anasema kiongozi wake ni shaitani, ndio ambaye anakuongoza wewe. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man khala yadan min ta'ati laqiya Allah yawma alqiyama la hujjata lahu. Mtume anasema yoyote yule atakayejitoa kwenye uongozi, akajitoa kwenye uongozi, huyu akikutana na Allah hiyo siku ya Kiyama, Mtume anasema hauna hoja, hauna la kujitetea, hauna hoja ya kujitetea wewe mbele ya Allah. Kwa nini umejitoa kwenye uongozi? Waman mata walaisa fi unuqihi bai'a mata mitata jahiliya, na yule ambaye atakufa hana kiongozi ambaye anamuongoza, Mtume anasema wewe utakufa kifu cha kijinga, bimaana umekufa kinyume na mafunzo na sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala, Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema sayalikum ba'di wulat. Mtume anawaambia maswahaba zake, watakutawalieni baada yangu mimi Muhammadi viongozi watakuja baada yangu mimi Muhammad, watakutawalieni viongozi. Fayalikumul barru bibirrihi wayalikumul fajiru bifujurihi. Mtume anasema hao viongozi, akija kiongozi mzuri atakutawaleni kwa uzuri wake, kwa kuwa yeye ni mzuri atakutawaleni vizuri, na akija kiongozi mbaya, Mtume anasema atakuongozeni, atakutawalieni sawa na ubaya wake aliyokuwa nao. Mtume anasema fasma'u lahum wa atiu, wasikieni au viongozi, awe mzuri awe mbaya, Mtume anasema wasikilieni na muwatii fi kulli ma wafaqa alhaq, katika yale yote ambayo yatakwenda sawa na haki, yatakwenda sawa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Wasallu waraahu, Mtume anasema na mswali nyuma yao viongozi, awe mwema awe muovu. Mtume anasema swalini nyuma yao, fa in ahsanu falakum walahum. Hao viongozi wakiyafanya mazuri ni kheri kwao na ni kheri kwenu. Wa in asau falakum alaihim, na ikiwa watafanya mabaya, Mtume anasema sio nyinyi mtaulizwa, wataulizwa wao. Ibadallah, wa mina sunnati alqauliya, miongoni mwa dalili ushahidi wa kivitendo kwamba lazima watu wawe na kiongozi vyovyote watakavyokuwa, wakiwa wawili umoja muongozi mwingine, wakiwa watatu wateue mmoja awe kiongozi wao. Ama kivitendo, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana awwalu raisin lidawlati alislamiyya allati qamat fil Madina. Waislam, mtume mwenyewe katika kazi alizozifanya alipohamia Madina baada ya kujenga msikiti, alikuwa yeye ndio raisi, kiongozi, raisi wa Madina, dola ambayo ameisimamisha katika mji wa Madina. Mtume mwenyewe akawa ndiyo kiongozi ambaye watu wote wa Madina wanarejea kwake. Wabatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Muadh ibn Jabal ila al-Yaman, Mtume akamtuma Muadhi kuwa kiongozi Yemen. Mtume anamtuma akawe kiongozi wa watu wa Yemen, awaongoze, awasomeshe, awatatulie matatizo yao. Wabatha al-Muhajir ibn Amaya ila Sanaa, Mtume akamtuma sahaba wake Muhajir, Mtume akamtuma Sanaa akaongoze watu wa Sanaa huko Yemen na awatatulie matatizo yao na shida zao. Wabatha al-Ala ibn Hadram ila Bahrain wa ghairihim, Mtume akamtuma na Ala kwenda kuwa kiongozi Bahrain na sehemu zingine. Hii yote Waislamu inatuonesha umuhimu wa kuwa na uongozi. Sote tunaelewa Waislamu kwamba jamii tayari, wale wanajua wasiojua, tunaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa Kiislamu. Lazima tuwe na kiongozi. Hii ni amri ya Allah. Lazima watu wawe na kiongozi, na ni lazima tumsikie na tumtii vyovyote atakavyokuwa. Leo Waislamu tuna matatizo. Muislamu anajitoa nyuma ya kiongozi. Mafunzo ya nani? Kiongozi hawezi kuwa malaika kama sisi hatujawa malaika. Mtume anatuambia kama takunu wala alaikum, vile mtakavyokuwa nyinyi ndio viongozi wenu watakuwa. Waislamu, vile tulivyo ndio kiongozi atakuwa kama sisi. Hawezi kuwa malaika wakati sisi ni majambazi. Waislamu, tukiwa wazuri Allah atatuletea viongozi wazuri, na tukiwa wabaya Allah atatuletea viongozi wabaya, tukiwa wajanja Allah atatuletea viongozi wajanja. Kumbe Waislamu hatuwezi kupata viongozi wazuri kama sisi hatujawa vizuri. Kwanza sisi tuwe vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea viongozi waliokuwa wazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalila li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal izzatu wan nusratu lil mu'minin wadhillatu wal mahanatu wal hazimatu li a'da'id din wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyul mu'minin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah Watamassaku bidinikum. Ndugu zangu, nazidi kukuhusieni pia nikijihusia, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujaribu kushikamana na mafunzo ya dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Ibadallah, waja wa Allah, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama mata tahsunu alhayatu wal maut. Ndugu zangu, Mtume Muhammad anaulizwa na maswahaba zake, ewe Mtume wa Allah, ni wakati gani kuishi juu ya ardhi itakuwa ni kheri kwetu kuliko kufa, na ni wakati gani ewe Mtume afadhali kufa kuliko kuishi juu ya mgongo wa ardhi? Waislamu, Mtume anaulizwa, Mtume tuambie, ni wakati gani kuishi juu ya ardhi itakuwa ni kheri kuliko kufa, na wakati gani kufa itakuwa ni kheri kuliko kuishi juu ya mgongo wa ardhi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama analijibu suali hilo. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume anawaambia, idha kana umaraukum khiyarukum wa aghniyaukum samhaukum wa umurukum shura bainakum fadhaharu al-ard khairun lakum min batniha. Waislam, Mtume anawaambia wakati kuishi itakuwa ni kheri kuliko kufa ni pale ambapo viongozi wenu watakuwa ni wale wabora, wabora miongoni mwenu, wale wazuri wacha Mungu miongoni mwenu. Wakati matajiri, wale matajiri wenu watakuwa ni makarimu wa kuwasaidia wale wahitaji miongoni mwenu. Kuishi ni bora pale ambapo mambo yenu mtayaweka mshauriane kati yenu. Huyo wakati kuishi juu ya ardhi ni bora kuliko kuishi ndani ya tumbo la ardhi. Bimaana zama hizo, wakati viongozi wenu watakuwa ni wabora kwenu, wakati matajiri wenu watakuwa ni makarimu wa kukusaidieni, wakati mambo yenu Waislamu mtakaa chini mkashauriana, zama hizo kuishi juu ya ardhi ni bora kwenu kuliko ndani ya tumbo la ardhi. Bimaana zama hizo wewe kuwa hai ni bora kuliko kuwa umekufa. Mtume anawaambia wa idha kana umaraukum shiraru, na watakapokuwa viongozi wenu ni wale watu wabaya miongoni mwenu, watu washari. Wa aghniyaukum bukhalaukum, na wale matajiri wa Kiislamu wakawa mabakhili, wakabana mali zao. Wa amrukum ila nisaikum, na mambo ya Waislamu yakasimamiwa na wanawake, ndio waamuzi wa mambo ya umma, mambo ya jamii. Mtume anasema fabatnul ardu khairun min dhahriha. Mtume anasema zama hizo afadhali ufe kuliko kuishi kwenye zama kama hizo. Wa an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ala ukhbirukum bi khiyari umalikum wa shirarihim. Mtume anawauliza, enyi maswahaba zangu, hamtaki nikuelezeni wale viongozi wenu bora, wafanyakazi wenu ambao mtawapa uongozi wakawatumikia? Mnataka nikuelezeni wale watakao kutumikieni wakiwa ni wabora kwenu na wale ambao watakuwa ni washari wabaya kwenu? Qalu bala ya Rasulallah, maswahaba wanamwambia ndiyo, ewe mtume wa Allah, tueleze viongozi wetu bora ni wakina nani na viongozi wabaya washari ni wakina nani? Qala khiyaruhum khiyaruhum lakum. Mtume anawaambia viongozi wenu bora ni wale mtawaona ni wabora kati yenu, wacha Mungu, wenye kuwajali, wenye kuwahurumia. Au kabla hamjawapa uongozi mkawaona wanawajali, au mkiwapa uongozi ndio watakuwa viongozi bora kwenu. Man tuhibunahu wa yuhibbukum, kiongozi ambaye nyie mnampenda na yeye anakupendeni, mnampenda na yeye anakupenda, kiongozi ambaye anawapenda raia zake. Wataduuna Allaha lahu wa yad'u Allaha lakum, Kiongozi ambaye mnamuombea kwa Allah, mnamuombea dua, na kiongozi ambaye anawaombea raia zake dua kwa Allah. Washiraruhum shiraruhum lakum, Mtume anawaambia na viongozi wenu wabaya ni wale wale ambao ni wabaya kabla hamjawapa uongozi, na hata mkiwapa uongozi watakuwa ni wabaya kwenu. Man tubghidhunahum wa yubghidhunakum, ni wale viongozi ambao nyinyi mnawachukia na wao wanakuchukieni. Wanawatawala lakini wanawachukia, na nyie mnatawaliwa lakini mnawachukia. Wataduuna Allaha alaihim, mnawaombea hao viongozi wenu, mtawaombea dua kwa Allah, dua Allah aweze kuwaangamiza. Wayaduuna Allaha alaikum, na hao viongozi wanamuomba Allah aweze kuwaangamiza nyinyi raia zake. Faqalu ala nuqatiluhum ya Rasulallah, maswahaba wanamuuliza, ewe Mtume, je, viongozi kama hao tuwapige vita, tupambane nao? Qala la, Mtume anawaambia hapa hapa, hapana, maadama ni kiongozi hapana, sileti vurugu kwenye jamii, sileti fujo, sije kumwaga damu. Mtume anawaambia hapana, msiwapige vita hao. Mtume anawaambia dauhum, waacheni, maswalu maswamu waswalu waswalu, waacheni maadama bado wanaswali na wanafunga. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo muhimu katika Uislamu. Watu kuishi bila uongozi, hatuna mipango, hatuna utaratibu. Muislamu, kila Muislamu leo amekuwa mambo yake ni yake, atafanya anavyotaka, ataamua anavyotaka, na kiongozi anamdharau, hataki kumwe. Waislamu, haya ni maasi, haya ni madhambi mbele ya Allah. Uislamu umelazimisha uongozi, na kiongozi vyovyote atakavyokuwa ni lazima aheshimike, atiiwe, ndiyo jamii itakwenda mbele, ndiyo jamii itakuwa yenye maendeleo. Lakini bila uongozi, hii jamii, huyu umma utakuwa nyuma ya maendeleo kila siku. Kwa hiyo Waislamu, kama sikusahau ni kesho au sijui kama wamebadili, pana uchaguzi wa jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi. Cha kumuomba ni kumuomba Allah atupe viongozi waliokuwa waheri. Allah atupe viongozi ambao watajali wale wanaowaongoza. Tumuombe Allah kwa hilo, lakini kinyume na hayo bado tutakuwa tutungali kwenye shida na matatizo. Ala wasallu wasallimu ala almabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallama bi amrin min rabbikum. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabatihi alkiram wa tabi'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم قاتل الكفرة والملحدين يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم ربنا خذهم أخذ عزيز مقتدر إنك على ذلك قدير. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ربنا ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.